Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Jamani, sehemu nyingi pembe zinapatikana zikiwa nyeusi, zikiwa nyeupe. Wenzetu Israeli ndiyo mbolea ya kupandia vitu vyao, na sisi tuitumie hii mbolea ambaye ni ya asili, haiharibu tena, inadumu kwa muda mrefu. Jaribu heka moja tu uone mazao yake yatakayetoka. Tena mazao yake ni mazuri, hayana kemikali. Na muunga mkono Rais wetu Samia Suluhu, yuko vizuri. Hata sisi wajasiriamali wadogo wadogo anatujali. Mimi naitwa ndugu Julius Mawimbi Kusenha, ni mfugaji wa kuku na ni mfugaji wa mali kama ng'ombe, mbuzi, kondoo. Ni mjasiriamali mzuri sana. Sehemu nyingi pembe zinapatikana zikiwa nyeusi, zikiwa nyeupe. Wenzetu Israeli ndiyo mbolea ya kupandia vitu vyao, na sisi tuitumie hii mbolea ambaye ni ya asili, haiharibu tena, inadumu kwa muda mrefu. Shambani kwako, hebu jaribu kuchimba ka mfereji na mfereji mwingine na mfereji mwingine. Machinjio yako sehemu nyingi. Chukua pembe, fukia kwenye mifereji mle. Ukishafukia, panda kwa hatua. Mfano hata mpunga, panda mche mmoja hapo, mmoja pale, mmoja pale, mmoja. Ukishaota wewe mwenye futi 6 utakupita, na ukishakupita urefu wako humu pembeni, kila pingili itatoa ambalo litakuwa limekuzalia mpunga, utakuwa mwingi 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 mno, na punje yake ni kubwa. Utakuta punje inakuwa kubwa kama mwindi, kwa maana inakuwa na rutuba. Zile pembe zinahifadhi maji hata ikiwa mvua ndogo, kwa maana pembe ukiweka maji yanaweza kukaa hata mwezi. Sasa kwa kuwa iko chini, mchanga unayenyonya utanyonya kidogo, maji mengine yatabaki. Wewe umepanda mahindi, umepanda mtama, wakati wa kiangazi mvua imenyesha, baadaye linasimama tena inakuja imechelewa, zile pembe zitakuhifadhia maji kwa muda mrefu mpaka mvua ije inyeshe. Baadaye matokeo yake mmea wako utakuwa vizuri na utazaa vizuri na utazaa watoto wengi kuliko unavyotegemea, na ambaye ni faida ya pembe. Na faida ya pembe inakaa miaka 4, bado humwagi mbolea tena, hutumii mbolea tena. Kwa maana hata wewe siku moja jaribu kuliweka hata kwenye ukalilowesha, utaona lile pembe linatoa maji mekundu kama damu. Likauke. Ukija kuliweka tena utaona linapasuka pasuka, lakini ukija kuliweka tena litakuwa bichi tena, litatoa vile vile. Linadumu zaidi ya miaka 4 mpaka miaka 6, hutumii mbolea tena wala ugharimikii tena. Heka moja, jaribu heka moja tu uone mazao yake yatakayetoka. Tena mazao yake ni mazuri, hayana kemikali. Faida ya ng'ombe ndo hiyo faida ya pembe. Sio pembe tu, hata zile kwato za mbuzi, za kondoo, za ng'ombe, zote ni hali hii moja. Ina maana kama ni plastiki, wenzetu ndo wanatumia nje jamani. Mfano mojawapo nimekwambia Israeli wanataka oda. Leo hii chati Uisraeli, je, pembe tulete iliyesagwa? Watakwambia ya unga lete. Na ndiye wanayetumia mbolea kule, wanachoronga, wanaweka, wanafukia, ndo wanayetumia wenzetu wa Tanzania tu. Wenzangu, tusiwe wanyimaji wa maendeleo yetu sisi wa Tanzania.
Mimi nimeamua kutoa kwa maana niliipata na ninatoa kwa wenzangu. Tusiwe wachoyo wa fadhila. Mimi nimeamua kufanya hivyo. Wito wangu kwa Watanzania, uelewe ng'ombe ni mali, ni mali, ni mali ambaye kila kiungo cha ng'ombe ni mali. Mpaka mbolea inapotoa kinyesi ni mali. Ukweli mtupu, pembe ni mali. Behewa za treni hizi mnazoziona, wenzetu wakienda kule wanazisaga pembe, wakishasaga wanatoa kama malinyi hizi mnazoona mnaweka kwenye majumba, malinyi nini, ndizo zinakuja zinakuwa behewa za treni. Hata siku moja uliwahi kuona behewa nani treni ikaanguka ikawaka moto? Haiwezi kuwaka moto, inavunjika vunjika, kwa maana ile ni pembe. Wenzetu wajanja, kwa hiyo ni mali. Ndio maana pembe moja inani kilo moja ukipeleka Japani, China, kwa hapa Tanzania wananunua shilingi 17,000 kilo moja. Pembe za wenzetu zina thamani, na thamani yake hata huo unga tunapopeleka nani Israeli wanayekuja kuchukua kwetu, kilo moja ya pembe nyeusi shilingi 15,000, ikiwa nyeupe 25,000 unga. Lakini kuna masharti yao magumu. Wanakwambia hivi, je, una uwezo kutuhudumia kwa mwaka au miaka mingapi? Je, utakuwa unaleta kiasi gani? Tani ngapi? Mkipangiana tani 30, tani 30. Na tani 30 hawawezi kubali, wanataka mamia. Haya, mjasiriamali kama mimi, mashine za kusaga natakiwa niwe na 10. Je, hizo mashine 10 za kusaga pembe, nina uwezo wa kununua mashine 10? Ukienda kugusa umeme wenyewe kuingia tu mle ndani kwenye mashine 900,000 na hujafanya wiring, hujanunua mashine. Haya, hizo uwe una uwezo, bora tuzitumie. Nitoe fursa hii kwa wananchi wenzetu, wananchi wenzangu, mkazitumia hapa hapa kuliko kupeleka kule. Mimi uwezo sina wa kununua mashine 10, 20, nikaweka zote umeme, nikaweka kiwanda, uwezo sina. Lakini kama mtu angekuwa ananiwezesha, uwezo wa kupeleka nao. Pembe mbona nyingi, tena nyingi kweli, na tunatupa nyeusi. Wanazochagua ni nyeupe ambazo zinaenda kutengeneza mabodi ya treni. Lakini hapa Tanzania bora tuzitumie sisi mbolea ambazo za ukweli na za uhakika duniani. Kwa mimi nakataa, hakuna ugonjwa wa kuua kuku wanaosema mdondo. Kuku kichwa kinavimba, kuku anaanza kuharisha mpaka anakufa, anaambukiza na wenzake. Mimi nasema hamna ugonjwa huo. Ukizingatia dawa ambayo inaua wadudu, kuku wako hawatakufa. Mimi ninavyojua, nataka kuelimisha wenzangu. Kuku ukiona wakati akianza kujikuna, wakati muda saa 4 mpaka saa 5 mpaka saa 7, yuko kwenye kivuli anajikuna mwili wake, ujue ameshaingiliwa na utitiri. Dawa yake, chukua ndoo, jaza maji lita 20, chukua dipu hii ya kuogeshea mifugo, vuta cc 5, soma imefika cc 5, ukizidisha utaua kuku. Weka kwenye maji ya lita 20, koroga. Ikifika jioni, wakati wa kulala kwenye banda lako au kwenye nyumba yako, chukua yule kuku mzamishe kwenye maji, kamata kichwa, mwili wote tumbukize kwenye maji yale yenye dawa ya dipu, yatageuka. Wakati ukishakoroga yatageuka kama maziwa. Ukishamweka mle, usirudishe wala usimweke sehemu yoyote ile, mrudishe sehemu anayelala.
Wadudu wale watamfata waliyebaki, na yeye mwenyewe waliyekuwa mwilini watakufa. Wale vifaranga wenye kuku wa vifaranga, vifaranga vile vidogo vidogo usiviweke kwenye dipu, kwa maana bado hawana uwezo wa kuhimili dawa. Mama yake akienda kulalia, wale wadudu watakufa. Wale wadudu wakishakufa, kuku wako kesho yake utaona hatajikuna tena, utitiri utakuwa umeisha. Wewe utitiri unaingia machoni, unajua miguu ya utitiri unawasha, unavowasha anajikuna mpaka jicho linavimba, masikio yanavimba, kichwa kinakuwa kina vidonda, na wale wadudu bado wanaingia wanang'ata. Wakishawasha anakuna, matokeo yake mpaka kuku analemewa, anakuwa kichwa kikubwa, kichwa kina vidonda mpaka anakufa. Wanaingia matakoni, sehemu za kutolea haja, wale wanaingia wanajaa. Anapojikuna wanazidi kuingia, anavyolegeza mwili na kwa kujikuna kwa kuwa kunawasha, wale wanaingia moja kwa moja mpaka tumboni. Kuku anaanza kuharisha. Oh, kuku anaharisha, anakufa sababu nimeingiliwa na udondo. Matokeo yake, oh, tuchukue dawa, mnamnywesha dawa au mnamweka sijui matone, mnasema hivi, wanakuja wataalamu wanamdunga sindano. Sawa sawa, kichwa kinauma, wewe unaenda kufanya operation mguu. Fikiria wewe mwenyewe, hivi mmemnyesha dawa, wale wadudu bado wanaingia mwilini. Wadudu wale wako nyumbani pale wamejaa, bado wanaingia mwilini mwake. Wewe unamnywesha vidonge, unamnywesha matone, unamdunga sindano. Kwa nini usitoe hawa wadudu wanayesababisha kuwasha? Ukifikiria tu kidogo, hilo ni jambo ambalo zuri linaloweza kuokoa mifugo ya kuku wakawa salama mwaka na miaka, kuku wako hawatakufa hata mara moja. Ukiwa jirani, mshauri, kwa maana kuku kama mtoto wanakutana, mshauri au mwezeshe. Kwa maana ukinunua 6,000 kile kichupa cha dipu unaweza kutumia mwaka, kwa maana ile ukishaweka lita 20 unaweza kutumia mara mbili mara tatu. Ukiona kuku wako wanaanza kujikuna, unamchukua ile kuku unamweka kwenye banda, anaua wote wadudu, wamekaa salama. Watakaa miezi mitatu au miwili, tena ile dawa bado ipo, haiwezi kuisha lita 20. Na faida ya pili, huyo huyo kuku ili usimuue au asife, jaribu kuzingatia mchana, ndipo utakapogundua, je, hawa kuku wameshaanza kuingiliwa na wadudu hawa ambao ni utitiri. Hilo ni moja. Wenzangu wa Tanzania wenzangu, ugonjwa wa utitiri ndio unayesababisha mdondo. Wadudu wale utitiri, kwa maana kuku kuzalia ameumbiwa kutoa wadudu ambao ni utitiri. Binadamu kaumbiwa kutoa chawa mwilini mwake. Sasa uwe unaelewa huyu mnyama ana hata ukienda ng'ombe kaumbiwa anatoa kupe. Nao kupe si wanatoka wanaogesha, wana majoshwa. Sasa majoshwa ya kuku lita 20 ya maji, weka lita 5, kamata kuku wako mchovye, kamata kichwa ili asinywe maji yale, kwa maana ni sumu ile. Ukishamchovya tupa mwenye banda lile lile pale pale alipokuwa analala. Watanzania wenzangu, hii ni elimu tunapeana ili tusiwe wanakufa kuku nyumbani kwako. Msaidie hata jirani yako. Na muunga mkono rais wetu Samia Suluhu, yuko vizuri. Hata sisi wajasiriamali wadogo wadogo anatujali.
Na mimi nimeamua nitoe elimu hii ili wananchi, kwa maana anatoa mifugo, mbuzi, kondoo, ng'ombe, anatoa mikopo ili watu waendelee, ili watu wajikwamue. Hata
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.